Ulimwengu na walimwengu.
Waswahili husema usilolijua ni sawa na usiku wa giza, na mara nyingi neno ningejua huja wakati wa majuto, na siku zote majuto ni mjukuu. Alikuwepo bwana mmoja ambaye alikuwa anaishi na mkewe. Siku moja mume alirudi ghafla nyumbani akitokea kazini, huku akiwa anahema na kutokwa na jasho. Alipofika nyumbani akamkuta mkewe anaandaa chakula cha mchana. Mkewe akamuuliza mumewe.
Mme wangu, mbona leo umerudi nyumbani mapema? Kulikoni? Kuna tatizo gani kwani?
Ah, mke wangu, mama amefariki. Fanya haraka ujiandae twende kwenye msiba.
Kwa wanawake wa mjini jinsi walivyo, alimwambia mumewe hivi.
Hapana babu wewe, siwezi kwenda msibani ikiwa nywele zangu hivi. Kwanza chafu afa sijakaa vizuri. Ngoja kwani nipike tule, alafu niende saluni kwanza nitengeneze hizi nywele. Ndio tutaenda.
Kweli yule mwanamke alienda saluni, akaseti nywele zake kwa kuvaa wigi, akajiweka hadi mikope ya bandia. Alivyorudi nyumbani, akawa anapanga nguo zake kwenye begi kwa ajili ya safari ya kuelekea kwenye msiba.
Alafu, kwani mama yako amefariki na nini? Mbona imekuwa ghafla hivi?
Mama yangu? Ah, hapana. Mama yangu ipo hai. Nimetoka kuongea naye sasa hivi. Tena nimeongea naye kwenye simu, nimempa hizo habari za msiba wa mama. Ni mama yako ambaye ni mama yetu ndo amefariki.
Basi yule mwanamke alivyoambiwa hivyo akaanza kuangua kilio, huku akigalagala chini.
Mama yangu? Oh, mama yangu. Mama, oh, mama, mama. Oh, mume wangu jamani, mama. Mume wangu fanya haraka tuende msibani tusije tukakuta ameshazika. Mama, mama.
Mke wangu, na mimi nilikuwa nakusubiri urudi kwa hamu. Na mimi ngoja niende saluni nikatengeneze ndevu zangu kwanza, kisha ndo twende msibani.
Siku zote ubinadamu kwanza.
Ulimwengu na walimwengu.